Jafari tayari kwenye ring. Blue corner namleta kwenu bondia, yeye amecheza mapambano matano kwa upande wa professional, ameshinda manne, hajapoteza hata pambano moja na amedraw pambano moja. Si mwingine kutokea blue corner, Frank Japhet. Ibada Jafari, blue corner ni Frank Japhet. Tumsikilize referee Rajab.
Protect all the time. Touch gloves. I need a clean punch.
Second out of the ring.
Ukimwona mtu ana watu zaidi ya 10 wanamtegemea anayo.
Bana, sasa mpenzi mtazamaji wa TV3 na TV3 Sports, nilikwambia kwamba tumeungana na ndugu yetu mwingine hapa, mdau wa masumbwi. Huyu si mwingine ni Dau Kasomba.
Raundi ya kwanza.
Yeah, unasema huyu sasa hivi ni meneja wa habari na mawasiliano wa chama cha makocha wa ngumi za kulipwa TPBCA, na ndiye ambaye ninampatia kipaza hiki aweze kuendelea matangazo haya moja kwa moja ya masumbwi kutoka hapa Kinesi jijini Dar es Salaam.
Bwana asante, asante Kevin Amuya, Saidi Bwanga. Fight imeanza kwa aina yake. Kwanza zile ring walk za mabondia wote. Ya kwanza ilikuwa ya kawaida, lakini ya Japhet ring walk yake ilikuwa aina yake.
Naam.
Hadi mpinzani aliyekuwa kwenye red corner alikuwa akashaanza kupata tumbo joto. Hii kama bondia unapomwona mtu anakuwa na ring walk ambayo imeyashika mashabiki, kwa wewe unaichukuliaje unapokuwa kwanza wewe ndio ushatangulia?
Binafsi mimi hainichukui sana kwa sababu ya uzoefu, lakini pia mimi nakuwa na deal sana na vitu ambavyo tumevitengeneza. Yaani hizo vitu vyote tunakuwa tushaviandaa kwamba atakuja ajaje, atakapokuja ndio tutakapompokea. Kwamba tunajua anaweza akaja vipi, akaja kwa mbwembwe na nini. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi inakuwa hainichukui sana, japo kwa mtu ambaye mgeni inakuwa inakuchukua kwa sababu yeah. Okay.
Ibada Jafari pamoja na Japhet, namna ambavyo wanacheza, kuna kati yao kuna boxer na kuna kati yao kuna fighter, kwa sababu wameanza kwa kupigana wote, au wote ni wanacheza mtindo aina moja, kwa maana wote ni mafighter ama wote ni maboxer?
Naam. Nafikiri ni mapema sana kwamba ni raundi ya kwanza, lakini naona bwana Usaspo, bwana Ibada, naona anajaribu kufata. Anajaribu kufata huku mwenzake akiwa anatoka. Kwa hiyo ni raundi ya kwanza, ni raundi ya kwanza ambayo bado kila mtu ana pressure ya mechi.
Au Japhet huyu, si ndio?
Wacha tuone kadri raundi zinavyozidi kwenda tutapata majibu kwamba nani boxer na nani fighter.
Kuna kitu nataka kufahamu kutoka kwako kuhusiana na viatu ambavyo amevaa Frank Japhet, huyu ambaye mwenye bukta nyeupe, socks nyeupe na viatu vyeusi.
Naam. Naam. Naam.
Hizi ni ring boot ama ni raba? Lakini comfortability ya kuto kuslide ulingoni inakuwaje?
Of course hiyo sasa ni kwenye timu. Nafikiri hata mabondia wa wenzetu wanakuwa wanavaa, lakini kinachomata ni comfortability wako unapopigana.
Yaani kiatu kisiteleze labda, lakini kisiwe kizito, kisiwe kinakugasi, kisikubane, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo cha kuzingatia ni timu yako sasa na wewe mwenyewe mchezaji kwamba kiatu akinibani okay, naweza nikacheza nacho, akisumbui ya, lakini sidhani kama kuna shida sana kwenye mambo ya fashion. Unajua siku hizi bwana watu wanaenda na fashion.
Ndio.
Naam.
Sawa. Kwa namna ambavyo Ibada anacheza, anaforce sana kuweka southpaw ya Japhet ndani. Tazama, kuna muda anakumbuka anaingiza mguu wake ndani.
Naam.
Tazama southpaw ya Japhet.
Naam.
Kati anapopeleka panchi kuna namna mguu wake unaingia ndani.
Naam.
Ni mbinu ya Ibada au kuna namna tu yeye mwenyewe anajisahau?
Raundi ya kwanza imemalizika.
Nafikiri kwenye mafundisho
Pambano la round 6.
ya mapigano kati ya Southpaw na Orthodox, mara nyingi tunafundishwa usikubali, yani iwe wewe ni Orthodox au Southpaw, mguu wako wa mbele uwekwe ndani.
Kumbuka hii ni punch kwa heshima kuelekea viwanja vya Kinesi Dar es Salaam Tanzania. Tukiwa nguvu na Euromax, Creative B, Bongo Boxing Safari, Robi One Farmers, bila kusahau Crown TV na TB3 Tanzania.
Lakini kama unakubali basi hakikisha mikono yako iwe faster. Tegemea na mafundisho ya mwalimu.
Lakini pia huyu ambaye amekaa katika red corner ndio Ibada Jafari. Ibada Jafari yeye amecheza mapambano 6, ameshinda 4 na amepoteza 2.
Second out of the ring,
Lakini huyu ambaye unamuona amevaa trunks zake nyeupe, socks nyeupe na ring boot nyeusi, huyu anaitwa Frank Japhet.
round ya pili.
Amecheza mapambano 5, ameshinda 4 na kutoka sare pambano moja. Raundi ya pili, pambano la raundi 6. Tazama, kuna namna Japhet ameanza kumsukia Ibada, akijaribu kuweka mguu wake ndani na yeye anaukanyaga.
Naam. Naona pale kuna mashindano kwenye foot battle.
Yeah, foot battle, yeah.
Foot battle naona kuna mashindano, kila mtu kashaambiwa kwamba usikubali ukae ndani. Yeah.
Na ikatokea mguu uko ndani kwa mpinzani wako, inakuwa shida kwako nini?
Naam.
Kuanza inaweza ikawa tabu.
Ya kuanza, lakini pia ni unampa comfortability ya yeye kupiga na kuondoka kwa wepesi zaidi. Yaani anakuwa mwepesi kwenye kuondoka. Anaweza akapiga akaondoka kwa sababu mguu wako unakuwa uko ndani. Unampa wepesi wa kuweza kuondoka. Lakini ukiwa umembana yeye ndio umemweka ndani, anakuwa mzito, yani hawezi kutoka, maana yake utakuwa yani ushamkamata. Yeah.
Tazama namna ambavyo alianza na left hook Frank Japhet kwenda kwa Ibada.
Naam.
Ametumia kimo katika mashambulizi kwa sababu mrefu, lazima uingie ndani uanze kwa kupiga body punch kupanda juu ama la
Naam, nafikiri yeye ndio kitu ambacho amejaribu kukifanya pale. Japo bado bwana Ibada amejaribu kuwa mjanja naye pia.
kumweka mbali.
Yeah, kwenye kumweka mbali, yani asiingie. Yeah.
Bwana, hii ni pambano la raundi 6 mtazamaji, hii ni raundi ya pili. Nikukumbushe Frank Maigwisi atapanda dhidi ya Pius Mpenda, lakini pia Sarah Alex atapanda dhidi ya Alima Vunjabei, kina Boni Sela pia tutawaona hapa. Huu ni mwanzo tu wa mfululizo wa Punch kwa Punch kwa heshima, umeandaliwa na Picture Media, lakini pia nikwambie niko na Kevin Amuya, niko na Saidi Bakari Bwanga, miongoni mwa mabondia ambao alipata nafasi mara moja ndio ikawa tundu lake la kuondokea mjini, mpaka sasa tuko naye hapa. Frank Japhet huyo mwenye trump zake nyeupe akiwa na ring boot nyeusi dhidi ya Ibada Jafari mwenye krukta yenye kama ina rangi ya gold na nyeusi ama ni silver, maana yake wanaume sisi rangi hatujui bwana.
Naam. Kweli. Bwana Sumba, nikukumbushe kwenye hizo dabi, kuna dabi moja umesahau kuitaja, ni dabi ya Temeke bwana, inamkutanisha King Kisogo na bwana Fred Rochi pale.
Ndio. Ndio.
Wote ni makocha zangu kutoka Temeke.
Ndio.
King Kisogo ni kocha wangu B Combination, lakini bwana Fred Rochi ni kocha wangu pia ambaye ni kocha anatokea Firestone pale Temeke. Leo sasa kuna mabondia wawili ambaye ni Omari Matibwa na mpinzani wake watakutanishwa leo. Ni moja kati ya fight kali sana ambao ni kama dabi kule kwetu Temeke. Kwa hiyo naamini tutaona vitu kutoka kwa bwana King Kisogo na bwana Fred Rochi leo.
Kadri ambavyo pambano linaenda inaonekana kama kuna kusita kuanza kwa mashambulizi kutoka kwa Frank Japhet. Tazama namna ambavyo akianza mashambulizi baadhi ya ngumi zinakosa target.
Yeah.
Tazama
Yeah, ni kwa sababu ya ujanja bwana.
Raundi ya pili ya pambano
Nani amekuwa anakimbia sana
Ibada.
imemalizika kati ya Ibada Jafari kutokea Red Corner dhidi ya Frank Japhet Blue Corner.
bwana Ibada, amekuwa anakimbia sana, amekuwa mjanja sana. Anapiga anaondoka, anapiga anaondoka. Kubali bwana Frank amkaribie.
Kumbuka hii ni pambano la punch kwa heshima. Tunakiwa nguvu na Creative B, Quick Care Farmers, Bila kusahau Bongo Boxing Safari, Peak Time, Crown TV pamoja na TV3 Tanzania. Second out of the ring,
Yes, hii ni raundi ya tatu nikukumbushe, lakini pia hapa ni Kinesi jijini Dar es Salaam.
round ya tatu.
Namuona mwenyekiti wa kamati ya mpito ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Patrick Nyembera, makamu mwenyekiti Jacob Mbuya, katibu Nsajigwa Gordon Mwangamilo pia wako hapa na viongozi waandamizi kutoka katika kamisheni ya ngumi za kulipwa, mabondia mbalimbali. Raundi ya tatu imeanza na moto. Imeanza na moto. Napenda namna ambavyo Ibada anajua kuichezea jabu yake. Cheki namna ambavyo anavyomwanza Frank, lakini pia inamsaidia kuweza kumweka mbali. Nilikuwa namtazama, kuna clip moja niliona Alexander Usyk alikuwa anamwelekeza AJ namna ya kutengeneza defense wakati unashambulia. Alikuwa anamwambia unapiga jab, unapiga right, unamaliza na jab. Kwa maana ukipiga jab right jab unazidi kumweka mtu tena mbali asikaribie. Kuna kitu nakiona kana.
Yeah, lakini pia ni setup pia ya kuweza kuunga ngumi nyingine. Yaani unaweza ukapiga jab, ukapiga right, then ukapiga tena jab ikawa kama setup ya kuweza kuunganisha kwa ngumi nyingine. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu viwili.
Naam.
Kwanza kudefend, kupiga na kumweka mbali zaidi, lakini pia na kuweza kutengeneza setup.
Yeah. Mazingira ya.
Unaiona setup kwa Ibada ambaye anaanza na jab ama
Yeah, bado anajaribu, lakini bwana Frank naye kama kuna ujanja ujanja nao nafikiri kwenye kuhamisha kichwa. Yaani ile jabu yake anakuwa bwana Ibada akipiga jab, bwana Frank yeah, ana move kwa kuingia ndani, lakini bado sijaona akipiga combination.
ana shida ya head movement.
Yaani ana move, anakuwa ana move hadi apige yani. Ana move.
Yani head movement zinaenda lakini zinatofautiana na mkono, si ndio ama?
Yeah.
Ya, na hicho ulichokiona Bwanga ndio advantage ambao anaendelea kuipata Frank Japhet. Umeona, tazama namna ambavyo Ibada kidogo ameomba mapumziko kwa kumshika, kwa sababu ni kweli anaachia panchi, lakini head movement yake vinapishana na kile ambacho anachokifanya, na inaonekana makocha wa Frank walimwambia udhaifu wa mpinzani. Tazama namna ambavyo ameachia left hook, lakini bado imetua katika gadi za mpinzani. Hii ni raundi ya tatu, mwamuzi anaitwa Super D, kwa maana kwamba anaitwa Rajabu Mhamila, lakini pia nikukumbushe tu jaji namba 1 Janet Baga, jaji namba 2 Ramadhani Gifaso, jaji namba 3 Ndeoya Mbise. Bwanga, kuna mtu anakimbia hapa hataki kupanga ngumi? Nani?
Pressure kidogo.
Nani anafuatwa hapa? Ibada, eh?
Maandalizi alifanywa kidogo pale.
Ibada anafuatwa sasa hivi,
Naona bwana Frank sasa kashaambiwa bwana nenda bwana ukapigane muda mrefu.
eh? Yeah, exact.
Lakini Ibada bado amekuwa mjanja ni kwenye kukimbia, yani bado amekuwa mjanja kwenye kuhamisha mguu wake wa nyuma.
Bwana, straight punch mbili zimefika.
Naam.
Zimefika tena zote zimempeleka nyuma. Unajua uzuri wa ngumi, upigwe mtu utikisike. Lakini
Ya, na ndo ngumi ambazo majaji wanazihesabu zaidi. Yaani hata ngumi, kila ngumi jaji anaweza kuhesabu. Lakini tunaangalia ile ngumi ambayo imeland, yani ile clean, yani imepiga mpaka mtu akatikisika, inakuwa ina marks zake zinakuwa ni za juu zaidi kuliko ile ambayo inakuwa imepiga afu kama imemgusa.
Round ya tatu imemalizika kati ya round 6 ya pambano. Kumbuka kwenye ring hivi sasa red corner ni Ibada Jafari kutokea City Center Boxing Club dhidi ya Frank Japhet kutokea kule Tabata, Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni panchi kwa heshima, tukipewa nguvu na Peak Time, Peak Care Farmers, Creative B, bila kusahau TV3 Tanzania na TPBRC. Second out of the ring. Round ya nne.
Naam.
Bwana, ni raundi ya 4 ulichokiona so far?
Bado fight imeanza kwa kasi, naona Naona bwana Ibada ameanza kwa kasi ili kuweza nice right.
Yes, yeah. Yes.
Yeah.
Ibada anashambulia, lakini wakati anamfukuza mwizi anaacha nyumba ikiwa na mlango wazi, kitu ambacho kinamgharimu. Anashambulia, hajipangi pia kwenye kudefense. Tazama namna ambavyo gadi yake inakuwa open sasa hivi.
Nafikiri pia bwana Frank hata anapoenda kushambulia bado amekuwa hana mpangilio mzuri, kwa maana kwamba anaenda hata miguu pia inakuwa inakutana, yani amekuwa hana mpangilio kwenye kwenda kushambulia kwake, ndio maana inakuwa inamcost.
Kwa maana anasimama kama anaongea na mtu na sio kupiga. Yes, nimeiona hii. Nimeiona.
Yeah, yani miguu kama inakuwa ina,
Miguu kama inakutana. Ni changamoto ambayo,
sasa sijajua ni shida kwenye footwork au inakuwaje.
lakini pia kumbuka, hii ni raundi 6. Kadi muda unavyosogea, tanki kidogo nalo linaanza kutoboka taratibu taratibu. Yeah.
Naona anavyopata, yani amekuwa hana mpangilio yani.
Yeah. Anapata bahati ya kupeleka ngumi vizuri, lakini kuna namna anafeli. Ngumi zikifika hazina nguvu nyingi ambayo inaweza ikamtikisa mtu. Umeelewa vizuri?
Yes, kwa sababu ya hiyo footwork imekuwa mbovu. Yani anaenda miguu inakutana, anatoka kwenye position au kwenye footwork, na ndio maana ngumi inakuwa haina nguvu. Ndio maana unasikia bwana ngumi ni chini. Ndio kitu kama hicho. Ngumi ni msingi ni chini.
Yeah. Ni miguu.
Yeah, miguu. Yani miguu yeah.
Sababu footwork inatakiwa kuwa imara ili iweze kubebe kama raundi 6 zote usimame vizuri.
Yeah, yani yeah, na ngumi ili iwe na nguvu inatokea chini kwenye footwork. Kama footwork yako inakuwa mbovu huwezi kupiga ngumi.
Yes. Jab nzuri imetoa kwenye kidevu. Ni jab snap nzuri sana kutoka kwa Frank. Yes. Tazama right ya Ibada Jafari. Huyu mwenye bukta yenye ufito mweusi na wa gold. Right yake imekuwa ina changamoto kwa sababu pale ndipo ambapo Frank anapopeleka jab yake na kutua vizuri. Apiga straight jab nzuri kwenye kidevu chake na zimetua. Tazama namna ambavyo kuna mtego Frank amemwekea Ibada na Ibada ameshindwa kuung'amua huu mtego. Akiachia jab, right yake inakuwa nyepesi sana. Kwa akipeleka jab, right inaweza ikashuka ama ikalegea kidogo, inakuwa rahisi kwa Frank kupeleka jab hiyo kwenye kidevu ama kupiga kwenye tumbo. Ajabu Mwamila Super D anaambia jamani, inabidi mcheze ngumi, msikumbatiane. So far Frank ameweza kudominate mchezo. Tazama jabu, tazama namna ambavyo anavyojua kutumia vizuri ngumi yake ya kushoto Frank, kwa namna ambavyo akipiga zinatua na zinarendi. Inaweza ikafika ngumi yenye madhara ikawa changamoto kwake. Raundi ya 4 imetamatika.
Raundi ya 4 ya pambano imemalizika kati ya raundi 6. Kumbuka hii ni panchi kwa heshima. Tunapewa nguvu na Quick Time, Bongo Boxing Safari, TPTV Tanzania, Robi Farmers, PK Farmers
Na Creative B.
Pambano iliyopo hivi sasa ni kati ya Ibada
Jafari kutokea Red Corner dhidi ya Frank Japhet kutokea Blue Corner.
Second out of the ring.
Wa Frank anamwambia right yake haina nguvu, na nilikuwa nakwambia Bwanga, right yake imekuwa ni changamoto Ibada, kwa maana kwamba anasababisha jab za Frank zinatua sana, kwa sababu yeye akiachia jab right inakuwa kama inalegea.
Round ya 5.
Tazama mkono wake wa kulia, Ibada Jafari imekuwa ni kama sehemu ya mwanzo mzuri wa mashambulizi wa Frank. Tazama Frank akiachia jab kama anataka kupeleka ngumi kwenye kichwa cha Ibada, kuna namna anaweza akafanikiwa kulingana na vile ambavyo jab imerendi vizuri.
Right kali imemiss pale.
Si kwenye kujilinda, si kwenye kuanzisha mashambulizi. Sijajua.
Nice combination.
Umeona? Amemkosa na right, lakini ni nyepesi ambayo ina uzito wa unyoya.
Ile right ya bwana Ibada bado imekosa target. Yaani amekuwa akitoa lakini mara chache sana imekuwa ikimnasa kwenye
Bwana, hii ni punch to punch kwa heshima.
Kutoka Kines Dar es Salaam, Maiguisia atapanda hapa dhidi ya Pius Mpenda. Sara Alex atapanda hapa dhidi ya Lima Mkunjabei. Mabondia wengine pia watapanda hapa, kina Boni Stella pia watapanda hapa, mabondia mbalimbali. Dabi ya Temeke alokuambia Saidi Bwanga bado pia haijachezeka, na hii ni raundi ya 4, pambano la raundi 6, Ibada Jafari dhidi ya Frank Japhet. Frank Japhet ni huyu mwenye bukta nyeupe na trunks zake nyeupe pia na ring nyeusi.
Movement.
Ni movement ya Frank.
Naam, yani anakuwa akipigwa jab ana move kwenda ndani, lakini sioni akiconnect na punch.
Yes.
Yeah, ingekuwa vizuri angekuwa na connect na punch, anapiga jab, anapiga body punch, anapanda juu kwa sababu yeye ni mfupi. Kwa sababu kwa mtu mfupi kupata nafasi kwa mtu mrefu hapo hapo ndio kuimarisha ngumi ndo nafasi yake. Ni mara chache sana. Yaani mara chache sana kupata nafasi mtu mfupi kupata nafasi kwa mtu mrefu. Hasa kwa mtu ambaye anajua kutumia miguu yake kama bwana Ibada anachofanya. Anapiga, anafunga, anapiga.
Hivi Bwanga, katika mabondia yote ambao wewe umewatazama, nani ni counter punch mzuri hapa?
Kwa hapa kwenye hii fight nadhani bwana Ibada amefanikiwa kwenye kujaribu hiyo counter. Unaona kuna hapa kati zina miss. Japo zimekuwa zinasa.
Lakini anaonesha kwamba kuna kitu anakitaka.
Kuna kitu anakifanya.
Umesema kweli, head movement yake Frank kuna namna inapishana, haiconnect na ngumi. Yani
Kukwepa anakwepa apige, anakwepa apige.
bwana, raundi ya 4 hii na zimesalia sekunde inaelekea kutamatika. Pambano la raundi 6, zimesalia sekunde 10. Unatupata mubashara kupitia TV3. Mimi naitwa Somba, mwenzangu anaitwa Said Bwanga, lakini pia nipo na Kevin Liamuya.
Raundi ya tano imemalizika. Nikisema punch, malizia kwa heshima. Punch. Punch. Kumbuka hii ni pambano la punch kwa heshima, tukipewa nguvu na Creative B, Euromax, Bongo Boxing Safari, TPBRC, Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, bila kusahau TPTV Tanzania ambao wanarusha mubashara matangazo haya ya moja kwa moja kutokea hapa viwanja vya Kinesi, Dar es Salaam, Tanzania.
Jambo lake mwishoni.
Hapo hivi sasa ni kati ya Ibada Jafari red corner dhidi ya Frank Japhet blue corner. Second out of the ring. Touch gloves. Round ya sita na ya mwisho.
Bwana, hii ni raundi ya 6 kama ambavyo MC anatuambia. Nikwambie tu ni pambano ambalo limewakutanisha mabondia wazuri wawili, lakini pia unatupata mubashara kupitia TV3. Jaji namba 1 ni Janet Mbaga, jaji namba 2 Ramadhani Gifasto, jaji namba 3 Ndeoya Mbise. Lakini ulingoni hapo nayemuona mwamuzi ni Super D Rajabu Mhamila. Lakini pia nikwambie tu huyo ambaye mwenye bukta nyeupe yeye anaitwa Frank Japhet, na mwenye bukta yenye ufito wa dhahabu na nyeusi huyu ni Ibada Jafari.
Pink. Nice hapa kati.
Nice uppercut nzuri sana Bwanga. Kuna namna anataka kumaliza asifikishane mbali Ibada, kwa sababu bondia anayetumia uppercut mara nyingi kuna kitu anakitafuta. Kwa maana hiyo ama
Nafikiri uliniuliza kuhusu counter, ndio kitu ambacho bwana Ibada amejaribu kukifanya, japo mara nyingi imekuwa ikimiss.
yeah.
Lakini kuna namna unaona kabisa ile hapa kati kinasa, tunaweza tukaongea mengine hapa. Yaani fight ikaisha hapo hapo au kuna namna yani zile hapa kati ambazo zina miss ni hapa kati kali sana. Yaani hapa kati ambazo ni za upande huu ambao wa right, ambao ni ngumi ambayo kwa matchup kama hii ya Southpaw na Orthodox, hiyo hapo hapa kati nyingine hiyo hapo.
Ndio. Ndio.
Naam.
Na kumbuka ni mechi ya stance tofauti. Umeelewa? Orthodox ni Ibada Jafari, lakini pia Southpaw ni Frank Japhet. Yes. Wanashambuliana vizuri, lakini bado ana head movement nzuri. Kile kinachokosekana ni kuunga na ngumi pia. Kwa hiyo inakuwa haina maana. Unakuwa na head movement nzuri, unakwepa vizuri, lakini pia hatuoni feedback ya kile ambacho unachokifanya.
Fanya of course na inaweza ikakukosti kwa sababu watu marefa hawascore kukwepa, marefa wana score punch.
Hebu rudia tena, marefa wa score.
Yaani sio hawascore head movement au unapokwepa.
Yeah.
Marefa wana score punch.
Yani punch zilizofika kwa mpinzani.
Bwana ni raundi ya lala kwa usalama. Tutaenda kuangalia kwa sababu
Ungechukua ile akasimu.
Yes, imemiss na amekwepa vizuri, lakini pia hakuna kitu ambacho anaweza kufanya, lakini sijaona namna ambavyo Frenki hata kubadilika kama kumkwepa kutoka.
Frank amebadilisha mguu sasa, amekuja kwenye orthodox.
Yeah. Yes. Ameona pengine kuna unafuu. Kumbe ana uwezo wa kucheza miguu yote. Mbona kama showboot zimeanza kuwa nyingi.
Kitu nakiona anakifanya lakini nacho anaweza kupiga punch njiani.
Ndio.
Sasa knockdown inakuwa na maana kubwa sana kwenye raundi kama hii ya mwisho.
Raundi ya sita na ya mwisho imemalizika. Pambano la raundi sita limemalizika kati ya Ibada Jafari kutokea red corner dhidi ya Frank Japhet blue corner. Kumbuka hii ni pambano la punch kwa heshima, tunagiwa nguvu na TPBRC, bila kusahau Robi One Farmers, PK Farmers, Bongo Boxing Safari.
Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up.
Punch. Punch. Matokeo ninayo mkononi mwangu. Jaji namba 1 Janet Mbaga ametoa 55 kwa 59. Jaji namba 2 Ramadhan Festo ametoa 57 kwa 57. Jaji namba 3 Ndeboya Mbise yeye ametoa 56 kwa 58. Kwa matokeo hayo basi, mshindi ni kutokea blue corner, Frank